Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Ricardo Momo amepewa sifa nyingi sana kuhusiana na kuwa na kifua kikubwa, kuweza kukaa na siri siku nyingi, miaka mingi pasipo kuitoa.
Yeah. Miaka mingi hasemi kwamba mimi huyu ni mdogo wangu.
Wengine wanasema kwamba Ricardo Momo anampongeza kwa sababu jamani wameweza kuposti video ambayo tunaenda kuwekea soon. Watu wanasema kwamba pia Ricardo Momo wanampongeza kwa sababu tayari sasa hivi sasa amekuwa ndugu rasmi wa mtoto tajiri.
Watu wanasema hivyo, Lakini yeye wanachomsifia ni kwamba ni mwanaume ambaye amekaa na siri miaka mingi sana.
Ndugu wa tajiri.
Kwa sababu yeye anasema kwamba baba akawa amemleta, akasema kwamba alimleta Nasibu sasa kwamba huyu hapa ndugu yenu. Umeona? Akamwambia huyu hapa ndugu yenu nini kila kitu ni mtoto wangu vitu kama vile. Yakawa amesha kwa hiyo jamaa alikaa na kitu.
Hivi kumbe babao
ndo alimpeleka kwa Diamond. Kusikia vizuri?
Mimi nizania mama Diamond ndo alipeleka.
Hamna.
Kumbe
mzee wao yani kabla hajaondoka. Alionyesha huyu hapa mdogo wenu ni ndugu yenu si ni nini, sema hivyo akawa ameelewa tu kwa sababu unajua kipindi hicho huenda Diamond pia sio alikuwa sio star, si anachukua tu mtu wa kawaida, yani alikuwa tu kama vile mtoto sema basi fresh nini, maisha mengine yakaendelea. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku alikaa nalo sasa hilo swala na mpaka babao 2004 anaondoka Wakaenda kumzika babake.
na Diamond akaenda.
Ila wenyewe familia wanajua kwamba huyu hapa ni mdogo wetu, tuna mdogo wetu mwingine sehemu fulani hivi na hivi na hivi, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo miaka yote ambayo amemjua Diamond amekaa nalo moyoni, kifuani ametunza kwamba mpaka amekuwa tunakuja kumjua Ricardo Momo ni mfanyakazi wa Wasafi kwenye kipindi cha Sport Arena.
Lakini yeye kanyamaza.
Yeye kanyamaza kama vile mimi hii mnaona hapa huenda mimi nina hisa kubwa sana hapa kwa sababu hapo ni ya mdogo wangu, baba mmoja. Kwa maana yake alikuwa anakaa na kitu moyoni.
Ricardo Momo ana hisa pale.
Wanda zakana kidogo na kaumiliki pale ndugu yangu. Sasa unajua maisha hawezi jua. Hatujui hapo tunaongeza tu njonjo.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo imeweza kupostiwa hapo.
Ricardo. Ricardo. Maalim mwenye stara, ana kifua. Maalim ana kifua, ana stara.
Kama ambavyo unaona wanafurahi kweli kweli bwana.
Wanafurahia Ricardo Momo wanamshangilia. Naona kina Don Fumbu wako pale wanamshangilia. Namuona Idi Santos yuko pale mdogo wake Samboni mdogo na kina na Ricardo Momo yuko pale, wapo wengi wengi
wanampa hongera. Lakini vile vile labda wanafurahia pia kwa sababu Ricardo Momo ameweza kukanusha habari zote
za Esma. Kwamba pia, ni wanaume pia.
wenyewe ni wanaume
Kwa maana yake wanamsifia ni mtu fulani ambao
hivi kuambiwa kwamba mke wako anatembea na shemeji yako.
Changamoto sana hapo pale.
Mke wako
anatembea na shemeji yako. Hapo ni parefu sana, lakini yeye kakanusha.
Akasema mke wangu mimi namjua.
Hata kama nilikuwa nampenda kwa asilimia 80 basi zimekuwa 100. Zimekamilika asilimia 100. Mimi namjua mke wangu na
nimekaa naye mwaka mmoja before sijamuoa.
Kabla sijamuoa. Alafu anakwambia kwamba hivi alienda South Africa, nilikuwa najua kila kitu, kila kitu kinachoendelea, ananipa updates kwamba nimekosa si nini nini, nimeenda kuchukua kwenye si nimeenda kulala sehemu fulani, kila kitu alikuwa ananiambia. Kwa msizo nani eti msizo Ricardo Momo anajikubali, yani mke wake alikuwa anampa kila kitu taarifa kwamba nimefika hivi muda fulani, nimefika muda hivi.
Niko sehemu fulani, Alafu Ricardo Momo akishapigwa na mke wake anapigia tena mtu wake mwingine ambaye anamwamini.
Anamwamini.
Huyo mwanamke yuko hapo kweli?
Ya yuko si nini nini. Kwa maana yake hiyo issue ni ya uongo. Lakini watu umeona ile aga mchezo ni wa dakika 0 tu mapema unaisha, yani haya aga haihitaji hata pesa za kigeni. Yani aga ni chap tu mambo yanakamilika yani.
Issue ya kusaliti.
Issue ya usaliti aga ni issue ndogo sana.
Simu imesha charge basi baby nitakucheki baada ya nusu saa.
Sasa simu yani hapa simu ni yani nataka ni boost nini huo muda Kashatulia anakunywa ka cocktail kabaridi yuko katulia tu anacheki movie yake pale ma season ya kutosha nini, alafu baadaye anagonga tu kamlango.
Kumbe msizo upo ndani wa kipindi.
Okay. Yule uliokuwa unamwamini unamuulizia ameshaondoka na ameshaenda kupumzika zake. Unaona hivyo issue kama hizo. Kwa Ricardo Momo bana, hongera sana, una kifua kweli kwa sababu umeweza hiyo sumu ya kuambiwa kwamba mke wako atembea na msizo na akaongea dada yako, alafu umeamua kuyapotezea akaisha. Basi ni mwanaume.
Na wanaume takiwa uwe hivyo.
Ni wachache sana wewe.
Wachache sana. Wanaume takiwa uwe hivyo, uwe na kifua cha kukubaliana na matatizo yanayoongelewa na watu na unapotezea.
Ila mimi sina hicho kifua wewe.
Kwamba
Niambiwe na dada yangu kwamba bwana mke wako ametembea na mume wangu.
Hapo nitakuwa busara itumike kwa sababu Kwa sababu kuna watu wengine pia ambao wana panic moja kwa moja, amesikia hivi anamwamini moja kwa moja dadake ndio kumpiga.
Kwanza uchunguze.
Watu mpaka wengine tushagapata mfumanizi, unamfumania mpenzi wako na mshikaji, unaona huyu hapo sasa mshikaji ametoka ndani au hapo. Au jamaa anakimbia kabisa. Alafu mke wako anamsema sema tuendelee. Najua umepitiwa au kuna kitu ambacho kimekusababisha ufanye hivi, niambie ni nini kilichokufanya hadi ukanisaliti. Anakuambia ni 1 2 3, sema okay, taifanyia kazi, tuendelee na maisha. Maisha mengine yanaendelea. Wewe umeona unaweza?
Tayari ndugu yangu.
Unaweza?
Sasa hapa naona watu ni wengi ambao wamekuja wakadondosha comment. Huyu hapa anasema kwamba huyu kaka anaonekana mstaarabu sana. Kwa sababu kwamba kwani dada Mange hajaamka jamani? Kwa sababu kwamba hey Siri, nani baba halisi wa Diamond? Kwa sababu kwamba ndo maana mke wake ametembea na Msizwa, huzuni kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye ndo kwamba kwa hiyo yeye ndo kampokonya Darlene nafasi yake bila hata huruma jamani. Kweli?
Na ni Ricardo Momo ndo kaichukua nafasi
ya Queen Darlene, si ndo Queen Darlene alikuwa baba mmoja sasa na Diamond.
Na Diamond asili mmoja na aise.
Kwa sababu Ricardo Momo ndo baba mmoja na Kwa Queen Darlene Yaani kitu tu kwa vile tan tan tan.
Imehama. Da, hatari sana. Mapema sana. Kwa hiyo maana yake kilicho sasa hivi na nili Ricardo Momo na ila Diamond alikuwa na wanavyodai kwamba alikuwa anafahamu. Kwa hiyo Diamond alikuwa anaishi na alikuwa anaishi sema sasa hapa nitaikagaje swala hili yani unajua ili watu waamini mimi Queen Darlene hatuko hivi. Leo ndio nafikiria sasa hapa nitaliwekaje yani ili swala yani nije nitajitangaza.
Lakini huenda hata Queen Darlene pia alikuwa anafahamu.
Huenda alikuwa anafahamu. Mimi na mimi alikuwa anafahamu kabisa kwamba hivi na hivi na hivi na hivi kila kitu.
Hapa mimi naishi tukishikaji.
Huenda alikuwa anafahamu kabisa kwa sababu sidhani kama swala kama hili unashindwa kumshirikisha Queen Darlene kwamba ni au Queen Darlene kwa sababu kama Baba Dangote lakini alikuwa anafahamu.
Lakini kama Queen Darlene alikuwa anafahamu, Queen Darlene lazima angemuuliza babake.
Angemwambia babake. Kwa maana yake wote taifa yote ni mpya. Queen Darlene taifa ni mpya kwake na yeye pia mzee kama alivyoipokea mzee Abdul kuwa ni mpya kabisa taarifa hiyo kwa anajua ni mtoto wake. Ah jamani.
Ndio maana sasa, ndio maana hata mzee Abdul anaongea yote lakini anamuwaza sana mtoto wake. Kwa mtoto wangu ataenda wapi yeye?
Queen. Kwamba baada ya hapa.
Baada ya hapa. Ndio maana alikuwa anamuombea kwamba bwana Diamond, mimi tunamuomba msaidie tu amfanye kama mfanyakazi wa pale kama ambavyo alivyo akina Rayvanny, akina Zuchu, akina nani.
Kama wasanii wengine.
Mwingine kwamba amesainiwa tu pale.
Amsaidie asije akamkataa.
Ya kumkataa.
Da, kali sana. Baba inabidi asimame sasa kumtetea mtoto wake. Aseme sasa hapa kwa sababu kama mtoto wake ambao ndo Kishangaa na Yesu akaitoa mamovie movie na akaambiwa tena si babake ni Mchina.
Ambaye sasa ameshabaki kama mtoto sasa. Mtoto halali.
Sasa hapo ndo mzee atavurugika kabisa. Kwa sababu anasema mtoto wake yule ambaye yuko kule mpakani kule mwa Zambia kule na yule aliyoko form 4 na Queen Darlene, wale watatu ndo wamebaki sasa. Na yule mwingine ambaye yuko London yule wa hiari ambaye sio mtoto wake wa kumzaa ndo waliobaki sasa tukimtoa Nasibu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.